Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimeshtuka sana, nimeshtuka sana, nimeshtuka mno baada ya huyu Rushaynah kuonekana bwana leo kwa mara ya kwanza. Tunafahamu leo ni siku ya Valentine, wapendanao leo wanafanyiana vitu mbalimbali, wanatoana auti, wanapostiana huko, wanajulishana si tu kwa mpenzi wako bali hata kwa mtu yoyote yule ambaye unampenda, ndugu jamaa, marafiki, wote leo ni siku yenu. Sasa kwa Rushaynah ametusurprise sana watu ambao tunamfuatilia, kwa sababu kwa mara ya kwanza ameweza kumtaja Harmonize, yamemuita Rajabu na kudai kwamba huyo ndo Valentine wake na anamuomba kama yupo tayari, manake kwa sababu Harmonize anadai kwamba ye yupo single na nini, so Rushaynah anamuomba Harmonize kama atakuwa tayari basi atafurahi sana ombi lake likipokelewa kwamba Harmonize awe wake daima na milele, Harmonize awe wake daima na milele. So manake inavyoonekana ni kwamba Rushaynah anataka nafasi kwa Harmonize, anamuomba Harmonize awe Valentine wake, anamuomba Harmonize awe wake daima na milele, anamuomba Harmonize awe wake, si tu Valentine wake wa leo, no, awe wake daima na milele. Kwa sababu anasema kwamba you will be mine, upo tayari kuwa wangu, utakuwa wangu, you will be mine. Anasema like mine forever and ever, you will be mine like mine forever and ever. Akaweka pale emoji za makopa na nini, amemuuliza hivyo Harmonize, alafu akaweka pale hashtag Rajabu, hashtag Rajabu. So ndo kitu ambacho Rushaynah ameweza kukiandika. Anasema you will be mine, you will be mine like mine forever and ever, hashtag Rajabu. Huyu akaja akasema Rushaynah nini? Rushaynah akaja akamwambia kwamba mai wangu nakupenda. Huyu akaja akasema anasemaje? Huyu mwingine akaja akasema jamani, umeiona hashtag, lakini huyu akaja akasema kwamba Rushaynah utanipa. Hapa Rushaynah akaja akamjibu huyu kwa kumwambia wewe umerogwa nini? Huyu akaja akasema nadhani mtapeana. Huyu akaja akasema umerogwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeua kisafo, kwamba umeamua kisafoki, umeamua kisafoketisha. Au alikuwa anamaanisha kwamba umeamua kujisafoketisha. Huyu akaja akasema kwamba siuje lakini. Rushaynah anamwambia huyu kwamba siuje lakini. Sasa sijui walikuwa wameaidiana kwenda wapi. Mwingine pia akaja akasema Haji Manara, Bugatti ndo wako wewe. Anasema kwamba Mungu aliyempitisha, hao wengine ni wakudanga tu. Huyu akaja akasema kwamba umejuaje, wacha kuropoka, kamdangia babako. Mwingine akaja akasema kwamba muulizeni Manara bwana, muulizeni Manara bwana. Rushaynah akaja akasema mimi sitaki jamani, mimi sitaki, mimi sitaki jamani. Mwingine akaja pia akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Rajabu huyu huyu wa single boy. Rajabu huyu huyu wa single boy. Akaja akasema na mie nahisi itakuwa ni Rajabu wa Olpa. Mwingine akaja akasema bwana Rajabu, kwamba bwana Shaitown katua kwa Rajabu, kwa sababu kwamba Rajabu ni mume wangu. Mwingine akaja akasema kwamba Rajabu si Harmonize huyo. Huyu akaja akasema jamani, mmeanza makiki yenu. Mwingine pia akaja akasema nakupenda mno Rushaynah wangu. Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia nakupenda pia, kwa sababu kwamba why not beautiful. Rushaynah akaja akamwambia I love you my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba unamzungumzia Rajabu kaka yetu au maana mimi sitaki kubaki nyuma, kwa sababu kwamba Rajabu si Harmonize jamani, kwa sababu kwamba Rajabu tena Rajabu yupi? Kwa sababu kwamba no, kama Manara kakushinda sisi tutakuwezaje Rushaynah? Hawa ni mashabiki wa Harmonize wanasema kama Manara amekushinda sisi tutakuwezaje Rushaynah, tutakuwezaje?
Mwingine pia akaja akasema kwamba Rajabu huyu huyu Makonda. Mwingine akaja akasema kweli hata watu wazimie, ilikuwa ni haki. Mtoto umenyoka, mtoto mkali sana wewe. Mwingine pia akaja akasema nani anataka wewe jambazi sugu? Nani atakutaka wewe jambazi sugu? Mwingine pia akaja akasema njoo uchukue chombo hiki kaka Harmonize. Tupite hivi bro. Mbona anateseka mtoto wa kike mzuri kama huyu alafu namchekea chekea. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni checking box baby. Mwingine pia akaja akasema Rajabu, kwa sababu kwamba ungekuwa kuna mtu anaumia usinge post hiyo. Kwamba ungejua kuna mtu anaumia basi usinge post hiyo. Kwa sababu kwamba Rajabu wa Harmonize au anasema maana huu mwezi wa Kiarabu. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeisha kiki umeikosa. Kwa sababu kwamba Rajabu gani jina, mbona unatuweka katika utata sasa? Kwa mwingine akaja akasema kapole kenyewe. Mwingine akaja akasema mashallah. Kwa sababu kwamba mbona ni ghafla sana. Huyu akaja akasema hebu achana na mimi Nashi. Huyu Nashi Design amemwambia Rushaynah kwamba mbona ni ghafla sana. Lakini Rushaynah akamwambia kwamba hebu achana na mimi Nashi. Huyu akaja akasema kwamba tabasamu la hera halikinai walai. Huyu akaja akasema kwamba Dina usisahau. Rushaynah akaja akamwambia sawa baby. Kwa sababu kwamba he Rajabu huyu huyu wa Olpa ama. Mwingine akaja akasema Harmonize au Rajabu yope. Kwa sababu kwamba Hamo kaji opolea zigo huku. Kwa sababu kwamba Haji Manara atakuja kuzimia bure. We endelea kuposti marashi haya. Jamani ya Aristote, sijui maana gani. Na mwingine pia akaja akasema kwamba Mari Valentine. Rushaynah akaja akamwambia nakupenda dadangu.